Shukran sana mkurugenzi, karibu. Ni mkurugenzi huyo kutoka iTravel kama ambavyo ametoka kujitambulisha. Bila shaka sasa tumeweza kuwafahamu. Imam, tuanze na ibada yenyewe. Tunavyozungumzia hija, Muislamu aelewe kitu gani? Aelewe tunazungumzia jambo gani, ili tuweze sasa kwenda mbele huko na kuweza kufahamu mengi kuhusiana na ibada hii. Karibu.
Ndugu mwendesha kipindi hiki na kadhalika watazamaji wa Afrika TV, tupo katika jambo muhimu sana la ibada hii ya hija. Kwanza tuzungumzie umuhimu wa ibada ya hija na ni nini hija, na je, hii hija sisi tunapoitekeleza tunawaiga akina nani, na nini faida au fadhaili za ibada ya hija na mengineyo.
Naam. Naam.
Ndugu watazamaji wa Afrika TV, kwanza tunakuja katika hija yenyewe, neno hija. Ibada ya hija kilugha ukiisoma tunaambiwa maana yake ni alqasdu, kwa maana ni kukusudia. Kukusudia kufanya kitendo fulani cha ibada ya hija. Lakini ukija katika taarifu ya istilahi ya wanachuoni tunaambiwa kwamba alhaju qasdu ni makusudio ya kutekeleza, yani qasdul mashairi almuqaddasa, ni kile kitendo cha kukusudia yale maeneo muhimu matakatifu, fi makani makhsus wa wakti makhsus taabuda lillahi azza wa jalla, kwamba ibada hii tunakusudia kwenda katika maeneo matakatifu.
Okay.
Kama tunavyojua ibada ya hija, ukifika kule tunaambiwa tunakwenda Mina ni mashairi hayo, tunakwenda Arafa ni mashairi, tunakwenda Muzdalifa ni mashairi, tunakwenda kupigana mawe ni mashairi, na maeneo mengine yote. Kwa maana jambo hili linafanyika katika mahala maalum, si kila eneo, lakini pia linafanyika katika wakati maalum, si kila wakati ambao tunasema mwezi wa tatu hija, sio mwezi fulani hija, bali ni katika muda maalum na wakati maalum.
Okay.
Kwa hivyo ukiangalia ibada ya hija ni kitendo muhimu sana kwetu sisi Waislamu, kila mmoja wetu aende akakusudie na kwenda kuitekeleza ibada ya hija.